أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, leo tunaendelea na darasa yetu ya Sahihul Musnad min Asbab an-Nuzul lil'allama Abi Abdurrahman Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaanza kuingia katika muqaddimatu at-tab'atu al-khamisa, muqaddima au muqaddimatu at-tab'ati al-khamisa, utangulizi wa chapa ya tano. Ameweka nambari hapo akasema fi hadhihi at-tab'ati sabi'a, anasema katika chapa hii ya saba ziyadatun kathira, kuna ziada nyingi sana, fi mawadhi'in mutaaddida, katika sehemu nyingi sana, wa tanqihi lil akhta'i, na vile vile ndani yake kuna kuyasafisha yale makosa, allati sadarat fi tabaati as-sabiqa, ambayo yamepatikana katika chapa ambazo zilikuwa zimetangulia. Kwa hiyo katika chapa hii kuna ziada nyingi katika sehemu nyingi, kadhalika vile vile kusahihisha na kuyasafisha yale makosa ambayo yalikuwa yamejitokeza katika chapa ambazo zilikuwa zimetangulia. Sheikh akasema inna alhamdulillah, shukran zote anastahili kushukuriwa Allah, nahmaduhu, tunamshukuru yeye, wanasta'inuhu, na tunamtaka msaada, wanastaghfiruhu, na tunamuomba msamaha, wanaudhu billahi min shururi anfusina, na tunajilinda kwa Allah kutokana na shari za nafsi zetu, wa sayyiati a'malina, na kutokana na ubaya wa matendo yetu. Man yahdihillahu fahuwa almuhtadi, basi yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amemuongoa, basi huyo ndio ambaye alikuwa ameongozeka na ameongoka. Wa man yudlil fala hadiya lahu, na yule ambaye Allah alikuwa amempoteza, alikuwa amemwandikia kupotea, fala hadiya lahu, hakuna kumuongoza wala kumpa uongofu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ittaqullaha, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, haqqa tuqatihi, upeo na ukweli wa kumwogopa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife nyinyi isipokuwa mufe na hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Ya ayuhan nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mwogopeni Mola wenu, alladhi, Mola ambaye, khalaqakum, amekuumbeni nyinyi, min nafsin wahidatin, kutokana na nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kupitia nafsi hiyo, zawjaha, kumuumbia mke wake, wabatha minhuma, na akaeneza kupitia hawa wawili, rijalan kathiran wa nisaa, akaeneza wanaume wengi na wanawake wengi. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni kupitia nafsi moja, na nafsi hiyo akaiumbia mke wake, na Allah akaeneza kupitia wawili hao wanaume wengi na wanawake wengi. Wattaqullaha, na mwogopeni Allah, alladhi, ambaye, tasaaluna bihi wal arham, ambaye nyinyi mwaulizana, ambaye nyinyi mwaombana kwa jina lake, wal arham, na zogopeni koo msije mkazivunja. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala kana alaykum raqiba, amekuwa juu yenu mwenye kuwachunga. Allah akasema tena katika sura nyingine, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ittaqullaha, mwogopeni Allah, waqulu qawlan sadida, na semeni kauli ambayo ilikuwa madhubuti, kauli ya sawa. Yuslih lakum a'malakum, Allah atakutengenezeeni matendo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni dhambi zenu. Wa man yuti llaha wa rasulahu, na yeyote mwenye kumtii Allah na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, kwa hakika huyo amefuzu kufuzu ambako kulikuwa kubwa kabisa. Ama baada hayo, fa inna min alkutubi allati, anasema shekhe, kwa hakika miongoni mwa vitabu ambavyo yassara Allahu li taalifaha, ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameniwepesisha mimi kuvitunga kwake, kuviandika kwake, ni kitabu hichi Sahihi al-Musnad min asbab an-nuzul, ni kitabu hichi Sahihi al-Musnad min asbab an-nuzul. Wa inni ahmadu Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hakika yangu mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad nafa'a Allahu bihi, kwa hakika kitabu hicho Allah amekipa manufaa makubwa. Faqad nafa'a Allahu bihi, Allah ameleta manufaa makubwa kupitia kitabu hicho. Wasbaha marji'an, na Allah na kikapambazuka kitabu hicho kikawa kwamba ni marejeo, fi hadha albab, katika mlango huo. Wa aktharu ma wa, wama aktharu ma arji'u ilayhi fi halati albahthi, Na wingi ulioje wale ambao mimi ninarejea katika hali ya bahthi wa taalif, na katika hali ya kutunga wa tadris, na katika hali ya kusomesha. Wa kuntu fi halati taalifihi, na mimi nilikuwa katika hali ya kukiandika kwake kitabu hicho. Kad dhakartu ba'd al-ahadithi, kwa hakika nilitaja baadhi ya hadithi attabi'ati, zenye kufuatia hadithi hizo, li hadithi albab, hadithi ya mlango, biduni sanadin, pasi na kuweka sanadi. Yani mwanzoni kabisa shekhe anasema kwamba aliandika kitabu hicho, na wakati alipokuwa ameandika akazitaja hadithi ambazo zinafuatia hadithi mazungumzo ya mlango ambao unazungumzia kuhusiana na yale ambayo walikuwa wamekuja pasi na kutaja sanadi. Fahbabtu fi hadhihi tab'a, kwa hiyo anasema shekhe, nikapenda mimi katika chapa hii an adhkura asanida ma tayassara li, kutaja zile sanadi kwa yale ambayo atakaokuwa yamepesika kwangu mimi. Wakana hunaka ahadithun, na kulikuwa kuna hadithi nyingi, rubbama dhakartu ashahida minha, wakati mwingine nilikuwa nikitaja kwamba ushahidi tu, kutolea ushahidi katika hadithi hizo. Faazimtu, kwa hiyo mimi nikaazimia ala dhikri alhadithi bitamamihi, juu ya kutaja ile hadithi kwa ukamilifu wake. Ama dhikri alhadithi, anasema ama kutaja hadithi bitamamihi, kwa ukamilifu wake, falima fihi min alfawaidi, ni kwa sababu ya yale ambayo yalikuwa ndani yake katika zile faida. Wa amma dhikru sanadi, ama jambo la kutaja sanadi, fa inna ulamaana, kwa sababu maulama wetu rahimahumullahu taala, kanu la yakbaluna alhaditha illa bisanadihi, walikuwa wao hawakubali hadithi isipokuwa kwa sanadi yake. Qala al-Hafidh al-Alai, amesema al-Imam al-Hafidh al-Alai, amesema al-Imam al-Hafidh al-Alai rahimahullahu taala fi Jami Tahsil, katika kitabu Jami Tahsil sahifa ya 58, wa fi sahihi Muslim, na vile vile ukienda katika sahihi Muslim aidan vile vile utakuta maneno haya, an Ibn Sirin, kutoka kwa Muhammad ibn Sirin, qala, amesema lam yakunu yasaluna anil isnad, hawakuwa wema wa mwanzo wakiulizana kuhusiana na sanadi, kwa maana hawakuwa wao wakiuliziana kuhusiana na sanadi kwamba vipi hadithi hii sanadi yake, au vipi kuhusiana na hadithi hii kusihi kwake. Falamma waqa'at alfitnatu, basi zama palipotokezea fitna, qalu, wakasema sammu lana rijalakum, hebu tutajieni watu wenu. Kwamba mtu anakuja na hadithi anaambua hebu tutajie watu hadithi hii. Kwa hiyo yule mtu anataja wale watu hadithi, wanachunguzwa wale watu kwamba kwa watu hawa hadithi hii si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa watu hawa hadithi hii ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema falamma waqa'at alfitna, zama palipotokezea fitna, qalu, walisema sammu lana rijalakum, tutajieni wale watu wenu. Fayundharu ila ahli sunna, basi uangaliwa kuangaliwa watu wa sunna. Fayukhadhu hadithuhum, basi hadithi zao ndio zinachukuliwa. Wayundharu ila ahli albid'i, na huangaliwa kuangaliwa watu wa bid'a. Fala yukhadhu hadithuhum, hadithi zao zinakuwa hazichukuliwi. Waqala Sufyan ibn Uyayna, na akasema Sufyan ibn Uyayna, hadatha az-Zuhri, alihadithia al-Imam Zuhri yawman, siku moja, bihadithin, kuhadithia hadithi. Faqultu lahu, mimi nikasema kumwambia yeye Sufyan ibn Uyayna anasema mimi nikasema kumwambia al-Imam Zuhri, hatihi bila isnad, hebu ilete hadithi hiyo bila sanadi. Faqala, akasema al-Imam Zuhri, artaqi satha bila sullam, mimi nipande sehemu ya juu, nipande sehemu ya dari bila kutumia ngazi. Inawezekana vipi? Inawezekana vipi jambo hilo? Ni jambo ambalo kwa gumu. Kwa hiyo sanadi maana yake kwamba ndiyo ngazi ambayo kufikisha juu. Waqala Baqiyatu, na akasema Baqiya, hadathana Utba ibn Abi Hakim, ametuhadithia sisi Utba ibn Abi Hakim, annahu kana inda Ishaq ibn Abi Farwa, kwamba yeye alikuwa mbele ya Ishaq ibn Abi Farwa, wa inda Zuhri, na vile vile alikuwa wa indahu Zuhri, na mbele yake kulikuwa kuna al-Imam Zuhri. Faja'ala ibn Abi Farwa, kwa hiyo akawa Ibn Abi Farwa yaqulu, anasema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Faqala az-Zuhri, Zuhri akasema qatalaka Allah, Allah kulaniwe, ma ajra'aka alla tusnidu hadithaka, ujasiri gani uliokupelekea wewe kwamba usiekee sanadi hadithi yako? Tuhadithuna bi ahadithi, wewe unatuhadithia hadithi laisati laha khutumun wala azimma, hadithi ambayo ilikuwa haina khutumun wala adhimma. Khutumun, maulama wanasema kwamba ma wudhi'a ala watni, asema ma wudhi'a ala khutumi aljamal, asema kwamba ni ile ambayo inawekwa katika khutumul jamal, katika zile tundu za pua za ngamia, liyuqada bihi, ili aongozwe mnyama huyo. Wala azimma, wala azimma. Azimma wanasema kwamba ni jamu ya zimam.
Ma yushaddu bihi alhayawan min hablin wa nahwihi liqiyadatihi, ni ile kamba ambayo wanafungwa nayo wanyama katika kamba na mfano wa kamba kwa ajili ya kumuongoza yule mnyama na kumuongozea kamba hiyo yule mnyama. Kwa hiyo Imamu Zuhri akamwambia wewe, yani kwamba sisi unatuhadithi hadithi ambazo zilikuwa hazina yani kamba ambayo ilikuwa madhubuti ya kuweza kuziongoza hadithi hizo, kwa maana unatutajia hadithi bila sanadi. Waqala Abdus Samad ibn Hassan, na akasema Abdus Samad ibn Hassan, sami'tu Sufyan ath-Thawriya, nimemsikia Sufyan Thauri yaqulu, akisema al-isnadu silahu al-mu'min, isnadi ni silaha ya muumini. Fa idha lam yakun silahun fabima yuqatil, basi itakapokuwa kwamba hakuna silaha kwa kitu gani muumini huyo atapigana? Waqala Shu'ba, na akasema Shu'ba, kullu hadithin, kila hadithi, laysa fihi hadathana wa akhbarana fahuwa khallun wa baqlun, kila hadithi ambayo ilikuwa haina hadathana wala haina akhbarana, basi hadithi hiyo ni siki na hadithi hiyo ni vitunguu maji tu, kwa maana ni vitunguu ambavyo vilivyokuwa havina faida ndani yake. Wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim aidan vile vile, an Abdan, kutoka kwa Abdan, qala, amesema sami'tu Abdullah ibn Mubarak, nimemsikia Abdullah ibn Mubarak yaqulu, akisema al-isnadu indi min ad-din, isnadi kwangu mimi ni katika dini. Walaula al-isnadu, na lau kwamba pasinge kuwepo isnadi, laqala man shaa ma shaa, angelisema yule ambaye anataka kusema chochote kile ambacho anachotaka kusema, lakini kwa isnadi kuwepo ndiyo ika sababu ya kuzuilika mtu kusema chochote akipendacho. Wa an Abbas ibn Abi Rizma, na kutoka kwa Abbas ibn Abi Rizma qala, amesema sami'tu Abdullah, nimemsikia Abdullah yani ibn Mubarak, amemsikia Abdullah ibn Mubarak yakulu, akisema bainana wa baina alqaumi qawaim, yani alisnad, baina yetu sisi na baina ya watu kwamba kuna visimamizi, yani isnadi, kwa maana baina yetu sisi na baina ya watu ambao wenye kutaka kufanya adui Islam na kufanya adui hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna visimamizi vinasimamia, nazo ni isnadi. Wa an Ibrahim ibn Isa, na vile vile kutoka Ibrahim ibn Isa at-Talaqani qala, amesema qultu li Abdullah ibn Mubarak, mimi nilisema kumwambia Abdullah ibn Mubarak, ya Aba Abdurrahman, ewe Abu Abdurrahman, alhadithu alladhi jaa, hadithi ambayo ilikuwa imekuja, inna min albirri ba'da albirri an tusalli li abawaik, hakika katika wema baada ya wema ni kuwasalia wazazi wako, ma salatika, pamoja na sala yako, watasuma lahuma ma saumika, na kufunga kuwafungia wao pamoja na funga yako. Qala, akasema, faqala Abdullah, akasema Abdullah, ya Aba Ishaq, ewe Aba Ishaq, amman hadha, kutoka kwa nani hadithi hii? Qala, akasema qultu lahu, nikasema kumwambia yeye, hadha min hadithi Shihab ibn Khirash, hadithi hii ni kutoka kwa Shihab ibn Khirash. Faqala thiqatun, akasema huyo ni mtu thiqa. Amman, yeye anapokea kutoka kwa nani? Qala, akasema qultu, mimi nikasema an Hajjaj ibn Dinar, kutoka kwa Hajjaj ibn Dinar. Qala, akasema thiqatun, huyo ni mtu thiqa. Amman, kutoka kwa nani? Qala, akasema qultu qala Rasulullah, akasema kwamba amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, qala ya Aba Ishaq, ewe Aba Ishaq, inna baina al-Hajjaj ibn Dinar wa baina an-nabiy, hakika baina ya Hajjaj ibn Dinar wa baina an-nabiy, na baina ya mtume sallallahu alayhi wasallam, mafawiza, kuna masafa makubwa, kuna zama nyingi zimepita. Tanqati'u fiha a'naqul matiyu, pana katika ndani yake zile shingo za matiyu, manake shingo za safari, shingo za mwendo, shingo za wanyama, shingo za wanyama zinakatika, kwa maana ni muda mrefu sana, yani haiwezekani huyu Hajjaj ibn Dinar kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakin laysa fi sadaqati ikhtilafun, lakini hakuna katika sadaka ikhtilafu yoyote. Intaha kalamuhu rahimahullahu taala. Lakini katika sadaka hakuna ikhtilafu yoyote ile, kwa maana kuwatolea sadaka wazazi wako ni jambo ambalo hakuna ikhtilafu, lakini kwa hadithi hii ni hadithi ambayo ilikuwa ikubaliki. Wa ilaikum qissatu Shu'ba wa rihlatuhu fi talabi hadithi wahid. Anasema Sheikh Muqbil, na juu yenu kuchukua kisa cha Shu'ba na kule kusafiri kwake katika kuitafuta hadithi moja tu. Qala Ibn Abi Hatim, amesema Ibn Abi Hatim ambaye ni Abdurrahman Ibn Abi Hatim, amesema katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 167. Bila shaka amesema katika kitabu chake Tafsiri Ibn Abi Hatim. Hadathana Ali ibn Husayn, anasema kwamba ameweka na bimaana akhbarana Ali ibn Husayn ibn Junaid, ametupa habari Ali ibn Husayn ibn Junaid.
Qala, amesema qala Ali ibn Madini, amesema Ali ibn Madini. Na huyu Ali ibn Madini ni mmoja katika mashekhe wa al-Imam al-Bukhari, kwa maana Ali ibn Madini ni shekhe wake al-Imam al-Bukhari katika mashekhe ambao walomsomesha Imam al-Bukhari. Qala, amesema akhbarana Bishr ibn Mufaddal, ametupa habari sisi Bishr ibn Mufaddal. Qala, amesema qadima alaina Israilu, amefika kwetu sisi Israilu. Fahadathana, akatuhadithia sisi an Abi Ishaq, kutoka Abi Ishaq, an Abdullah ibn Atai, kutoka kwa Abdullah ibn Ata, an Uqbata ibn Amir, kutoka kwa Uqbata ibn Amir, bihadithaini, kwa hadithi mbili. Fadhahabtu ila Shuba, mimi nikaenda kwa Shuba. Fakultu, nikasema ma tasnau shay'a, wewe unafanya nini? Ma tasnau shay'a, yani ma tasnau shay'a, kwa maana yani kwamba faqultu fadhahabtu ila Shuba, mimi nikaenda kwa Shuba. Faqultu, nikasema ma tasnau shay'a, kumbe wewe hujafaa chochote. Yani ndiyo maana ibara hiyo, ma tasnau shay'a, hujafaa chochote. Hadathana Israilu, sisi ametuhadithia Israili, an Abi Ishaq, kutoka Abi Ishaq, an Abdullah ibn Ata, kutoka Abdullah ibn Ata, an Uqbata bikadha, ametuhadithia kitu kadha. Faqala, akasema ya majnun, ewe mwendawazimu. Maanake yeye alikuja huyo kwa nani? Kwa Abi Ishaq. Amekuja kwa nani? Amekuja kwa Shuba. Al-Imam Shuba ni maimamu ambao ni katika maimamu ambao walikuwa kubwa sana. Baada ya kufika pale akamwambia wewe hujafaa chochote bana, unatuhadithia siku zote lakini hujafaa chochote. Leo tumepata hadithi bana. Ametuhadithia Israil kutoka Abi Ishaq, kutoka Abdullah ibn Ata, kutoka Uqba bikadha. Yani kama kumdogesha al-Imam Shuba kwa kazi ambayo alikuwa akifanya ya kuwasomesha wale wanafunzi. Faqala Shuba, akasema ya majnun, e majnun, hadha hadathana bihi Abu Ishaq, hii ametuhadithia sisi Abu Ishaq. Faqultu li Abi Ishaq, mimi nikasema kumwambia Abi Ishaq, man Abdullah ibn Ata, nani Abdullah ibn Ata? Qala shabun min ahli al-Basra, huyo ni kijana katika watu wa Basra. Qadima alaina, amefika kwetu sisi. Asema faqadimtu al-Basrata, mimi nikafunga safari nikaelekea katika sehemu ya Basra. Fasaltu anhu, mimi nikamuulizia mtu huyo. Faidha huwa jalisu fulan, tahamaki kwamba yeye alikuwa ni rafiki wa mtu fulani, kwamba ndio anokaa naye. Wa idha huwa ghaibu, na tahamaki kwamba yeye alikuwa yupo fi maudhin, yupo katika sehemu. Faqadima, akafika. Fasaltuhu, nikamuuliza mimi. Fahadathani bihi, akanihadithia mimi. Faqultu, mimi nikasema man hadathaka, nani alikuhadithia? Qala, akasema hadathani Ziyad ibn Mikhraq, akanihadithia mimi Ziyad ibn Mikhraq. Faahalani ala sahibi alhadith, kwa hiyo akanibadilishia mimi kuhusiana yule sahibu alhadithi. Falaqitu Ziyad ibn Mihran, mimi nikakutana na Ziyad ibn Mihran, nikakutana naye Ziyad ibn Mihran. Hii ni ihtimamu ya maulama, namna ambavyo walivyokuwa wakifanya bidii ya kutafuta hadithi, japo kuwa kwamba ile hadithi ni moja, wao walikuwa wakifanya bidii ya hali ya juu kuhakikisha kwamba hadithi ambayo ilikuwa ipo wao wanaifanyia kazi na wanaifanyia bidii ya hali ya juu katika ule yani katika ule mweko wake, kwa maana wanahakikisha kwamba mweko huu ni mweko ambao uliokuwa uko sawa au ni mweko ambao uliokuwa kwamba umezushwa tu. Kwa hiyo wao walikuwa wakifanya bidii ambayo ilikuwa ya hali ya juu kabisa kuhakikisha kwamba hii hadithi kweli imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwamba ni hadithi ambayo ilikuwa haijathibiti. Kwa hiyo anasema fa ahalani, akanibadilishia mimi ala sahibi alhadithi, kusema bwana hadithi. Falaqitu Ziyad ibn Mikhraq, mimi nikakutana na Ziyad ibn Mikhraq. Fasaltuhu, nikamuuliza mimi. Fahadathani bihi, akanihadithia hadithi hiyo. Fahadathani bihi, akanihadithia hadithi hiyo. Qala, akasema hadathani baadhi ashabina, amenihadithia mimi mmoja katika watu wetu, an Shahri ibn Haushab, kutoka Shahr ibn Haushab. Qala Abu Abdurrahman, amesema Abu Abdurrahman kwa maana al-Imam al-Muqbil. Fa'ala hadha, juu ya kujengea maelezo haya, alladhina, wale ambao yahdhifuna al-asanida, wao wanaondosha zile sanadi, min al-kutubi, kutoka katika vitabu, wa yukhrijunaha mujarrada min al-asanid, na wakawa wanazisimulia zile hadithi, yani hali ya kuziepusha na zile sanadi, yu'tabaruna musiina ila al-ilm, wao wanazingatiwa kwamba ni wenye kukosea katika elimu, kukosea elimu.
Wa ila salafina salih, na kuwakosea wale wema ambao walikuwa wametangulia, alladhina, wale ambao badhalu juhudan adhimatan, kwamba wao walitumia juhudi ambayo ilikuwa kubwa sana, fi tatabbu'i al-asanidi, katika kule kuzifuatilia zile sanadi, wa rihlati min ajliha, na kusafiri kwa kiasi ambacho pahala pengine walikuwa wao wakisafiri kwa ajili ya kuzichunguza zile sanadi, kwa ajili ya kujua kwamba hadithi hii kweli sanadi yake imethibiti. Kwa hiyo akiambiwa kwamba hadithi hii ametuhadithia mtu fulani, basi wao walikuwa wakifunga safari mpaka kufika kwa yule mtu fulani. Wa min ajli hadha, na kwa ajili hii, fa ikhwanuna fillahi yahrisuna ala dhikri alahadithi biasanidiha. Anasema kwa ajili hii, fa ikhwanuna fillahi, basi ndugu zetu sisi kwa ajili ya Allah, yahrisuna ala dhikri alahadithi biasanidiha, wanafanya pupa kutaja hadithi kwa zile sanadi zake. Wa bihamdillahi, na kwa kumshukuru Allah, wajadat qabulan, jambo hilo limepata kabuli ya hali ya juu kabisa. Watma'anna ilaiha albahithun, na wametulizana kwa jambo hilo wale ambao wamefanya bahthi. Walhamdulillahi rabbil alamin, na shukrani zote anastahili kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Mpaka hapo tutakuwa tumemaliza muqaddimatu at-tab'ati al-khamisa. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutaangalia al-muqaddima, ambapo shekhe ameweka kipengele hicho akasema al-muqaddima. Tutakuja ukisoma pia kipengele hicho biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana, ambao muqaddima huo ni muqaddima ambao ulikuwa ni mrefu sana, na tutakwenda nao biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala. Tunamwomba Allah biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuwafikishe katika jambo hili la kheri, na ajalie kwamba haya tunawafanya iwe ni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu waliyun dhalika wal qadiru alayhi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.